Ishu ya Mukoko Tonombe inazidi kuwa nzito kidogo, inazidi kusumbua mji, inazidi kutingisha tena pale Young Africans na kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa awali. Taarifa zilitoka kwamba Mukoko Tonombe ilikuwa imekubaliana kwamba kulikuwa kuna makubaliano kati ya klabu ya TP Mazembe pamoja na Yanga kwamba wamuuze Mukoko Tonombe kwa kumpata Chico Ushindi. Sasa imekuwa tofauti mara baada ya makubaliano kuweza kufanyika, lakini mchezaji amekuja amepindua, kwa maana amekataa baadhi ya masharti na ile ofa ambayo iliweza kuweza kutolewa. Sasa issue imekuwaje au imekuwa vipi? Ufafanuzi tuko nao hapa. Utamsikia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans, namzungumzia Hassan Bumbuli, amezungumza kuhusiana na hili na ameweka wazi, ame clear image, ame clear hali ya hewa jinsi ilivyo kuhusiana na mchezaji pamoja na timu ambayo pia alikuwa anatakiwa kwenda, lakini pia huku ndani sasa Yanga itakuwa vipi? Vipi? Je, ataendelea kubaki au mkataba wake pia unasemaje? Kwa sababu ndo maswali ambayo mtu anaweza akawa anajiuliza. Sasa kama amekataa mchezaji kwenda kujiunga na timu fulani, je, mkataba wake vipi? Ulikuwa umemalizika au umesalia muda gani? Na wao pia wana mpango gani na mchezaji husika? Karibu sana, jiunge kwa ku subscribe. Ni kusanue tu ni kwamba hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa mwendelezo, yani ikitoka hii baadaye itafuata nyingine. Ruksa kuweza kushare rafiki yako, kwa maana kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu pia, wote tuweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Hii ndio kazi yangu mimi mjini, na kazi moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba hizi taarifa zote zina kufikia. Furaha walionao mashabiki wa Young Africans sasa hivi haitaki kuvurugiwa au hawataki kuvurugwa na mtu yeyote yule, yani hawataki kidudu mtu yeyote aweze kuingilia kati ile furaha ambayo wako nayo. Wachezaji ambao wamesajiliwa wameonekana kuwa na potential zaidi, kwa maana wameonekana kuwa na umuhimu katika kikosi cha kwanza, na matokeo tumeyaona ya usajili ambao Yanga waliweza kuweza kufanya kwenye dirisha kubwa, lakini pia kwenye dirisha dogo. Sasa imetokea kama sintofahamu tuseme hivyo kati ya Young Africans pamoja na mchezaji Mukoko Tonombe ambaye amekuwa gumzo sasa hivi anazungumzwa, na ilikuwa ni kuhusiana na dili lake pamoja na Yanga, lakini pia makubaliano ya Yanga pamoja na TP Mazembe. Mambo yameonekana kuja kupinduka tena baadaye, mchezaji amegoma, amekataa kwenda kutumikia timu na ile ofa ambayo ilikuwa imeweza kuweza kutolewa. Sasa itakuwaje? Tukaona isiwe vibaya, isiwe kesi tu fahamu kuhusiana na hili. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans Hassan Bumbuli inabidi apige story na wananchi, wananchi wafahamu kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Mukoko Tonombe pamoja na timu, kwa sababu kuna stories za upande huku zinatoka huku zinaenda huku, za upande huu zinatoka zinaenda upande wa pili. Uhakika wa taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na pia je, kama deal limeshindikana sasa, kwa maana mchezaji kugoma kwenda, itakuwaje? Hatua zipi ambazo uongozi au benchi la ufundi wameweza kuweza kuzichukua? Je, wameamua kuachana na mchezaji au mchezaji ataendelea kuwepo kwenye kikosi? Na kama ataendelea kuwepo kwenye kikosi, mkataba wake unasemaje au utaratibu utakuwa vipi? Mimi sio mzungumzaji. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli, liko vipi vipi hili?
Ya, ni kweli nilizungumza vile kwa sababu ndo dili ilivyokuwa, lakini kimsingi mchezaji mwenyewe hakuwa amekubaliana na ofa ambayo ya kutaka kuondoka Yanga, lakini sisi kama Young Africans na kila kitu tulikuwa tumekwisha kifanya kama klabu kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anaondoka, anajiunga na klabu yake mpya, lakini kwa sababu bado alikuwa na mkataba na Yanga, mkataba wa miezi 6, yeye ameona abaki amalize mkataba wake na hakuwa na furaha ya kwenda TP Mazembe. Kwa hiyo tumeheshimu maamuzi yake. Dirisha limefungwa la usajili, tumemrejesha kikosini, tumekuja kujiunga na wenzie kwa sababu nafasi bado zipo na ataendelea kuitumikia Yanga mpaka mkataba wake utakapokwisha, na kama kuna mengine basi tutaendelea nayo. Ya ndio hivyo, kwa maana kwamba Sisi tulikuwa tumeruhusu kila kitu kiendelee, lakini kama mchezaji hajaridhia kwenda na vitu vingine naona hakusafiri kwenda kukamilisha vile vitu vya mwishoni ili aweze kuwa na sisi tuweze kumtransfer kwenye TMS. Kwa hiyo ndio maana unaona bado yupo Yanga, maana yake ataendelea kuitumikia Yanga. Kama kungekuwa kuna dharura yoyote ambayo ingefanya asiwepo Yanga, maana yake tusingemuita kwenye kikosi. Kwa sababu bado anaendelea kusomeka kuwa mchezaji wa Yanga na mkataba ulikuwepo, basi ataendelea kuitumikia Yanga. Ndio maana tumemwambia basi njoo uongeze nguvu kwenye kikosi cha Yanga, na amekuja jana usiku, ameungana na wenzake na leo yupo pamoja na wenzake kwenye session zinazoendeleza na mwalimu Professor Nabi. Wachezaji wetu waliokwenda Tunisia wanaendelea vizuri. Upasuaji umefanyika vizuri kama tulivyotoa taarifa na wanaendelea vizuri sana. Tunadhani kama wiki ijayo wanaweza wakarejea, wiki hii wanaweza wakarejea nchini baada ya kuwa zoezi limekamilika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Yakuba yeye alienda kufanya check up tu ya kuona maendeleo yake na vitu kama hivyo, na ripoti inaonyesha kwamba anaendelea vizuri sana. Kwa hiyo katika ule muda ambao tulikuwa tumepangiwa, yawezekana ndani ya muda huo huo akarejea kuendelea na majukumu yake ya kuitumikia Young Africans. Na hawa wengine wamefanyia upasuaji umeendelea vizuri. Tunataraji kwamba watakaporejea tutaendelea kuangalia katika kipindi kile ambacho tumeambiwa tuangalie, na watakapokuwa wamepona basi tutakuwa tukitoa progress ya nini kinaendelea mpaka watakapopona na watakaporejea kuitumikia.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa club ya soka ya timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans, Hassani Bumbuli, ameclear hiyo hali ya hewa na kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na mchezaji. Bwana, hapa kidogo kuna kanganyiko, ila nafikiri vitu vimeeleweka. Mambo kama haya yanatokea, mchezaji kugomea, na inawezekana labda kuna kitu ambacho naye amekitazama mpaka akagoma ofa ambayo ilikuwa imewekwa mezani. Lakini pia wakati huo zingatia kwamba mkataba wake, tumesikia amezungumza mkuu wa idara kwamba amebakiwa na miezi 6 kuweza kukamilisha mkataba wake au kuweza kumaliza mkataba wake. Means mwishoni mwa msimu huu mkataba wake na Yanga utakuwa unakomea pale. Sasa swali lingine la kuja la kujiuliza kwamba vipi mkataba wake ukimalizika, Yanga atakuwa tayari kuweza kumuongezea mkataba mwingine kuendelea kuweza kusalia ndani ya timu au itakuwaje? Kwa sababu wao malengo yao, target walikuwa wamepiga ni kwamba wamruhusu mchezaji wamuuze kwenda kabla mkataba wake haujamalizika. Ndio maana akawa amepiga hesabu za kumuuza kwenda TP Mazembe. Kwa sasa hesabu zimeonekana zimevurugika. Kwa hiyo huenda tarajie Mukoko Tonombe akaondoka kama mchezaji huru kama Yanga wataamua wasimuongezee mkataba kulingana na situation na kile ambacho kimetokea. Ila kama wataamua kuweza kumuongezea mkataba, maana yake ni kwamba mazungumzo sasa yanatakiwa yafanyike kipindi hiki, kwa sababu mchezaji akiwa amesaliwa na miezi kadhaa kama kuanzia miezi 6, kwa mujibu wa taratibu za usajili haruhusiwa kuweza kufanya mazungumzo na timu nyingine. Karibu sana, yaache maoni yako. Hii mimi ni kazi yangu, nitapitia na kuweza kufanyia kazi popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge kwa kusubscribe ili kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Mwema.